Wavulana wako pembeni. Tunavyozungumzia mtoto wa Mudi anashiriki kwenye michuano ile. Ukiona michuano mtoto wa Mudi kabeba ubingwa, Yanga mimi sijashiriki michuano hiyo, lakini michuano ambayo wanaume wanashiriki, mtoto wa Mudi hawezi kuja kubeba ubingwa. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi mpaka sasa hivi, ukiwa na kikosi bora ndio unayekwenda kubeba ndoo ya ligi kuu pamoja na FA. Ila ukiwa na kikosi kibovu ndio unakwenda kushiriki michuano ile ya timu nne, michuano ambayo inaanza leo ndani ya siku tatu imeshaisha. Na tumeweka historia kwamba mtoto wa Mudi ukimwona kabeba ubingwa, wekeni na, tumeweka historia kwamba Yanga michuano ile hatukushiriki, lakini tukiwa tunashiriki sisi mtoto wa Mudi hawezi kubeba. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi mpaka sasa hivi kwaliko kwamba Yanga inazidi kuperuzi tu mpaka sasa hivi tuna henhen tu sasa hivi. Watoto wa Mudi wamekosea kwamba na timu mbovu, kwa sababu unavyosema timu ambayo mashabiki zao hawana furaha mpaka sasa hivi, hata akishinda hata kibeba kombe lile la mabati alobeba Zanzibar ni watoto wa Mudi. Kwa hiyo sasa watoto wa Mudi hao nikiwaangalia, kwanza uongozi mbovu, kocha hawana kocha, haiwezekani ameshinda kikombe kile cha timu nne ndani ya siku tatu michuano imeshaisha, alafu mwisho siku anakuja kuaga anasema anaenda, anasema anasemaje? Anasema anaenda kuuguza kwao. Sasa huku nyuma kwenye kwa kuacha naona ameacha, yani wale kule kwa kwenda kuguza na unafollow acha nyumbani ndio ana matatizo kweli kweli. Sasa unaona kocha yule mwenyewe cha kubanga. Alafu sasa tunaona sasa anakwenda kukabidhiwa Mgunda. Mgunda kabla haijaichukua ile timu, nazi ukienda gengeni unapata kwa shilingi 700, lakini alipokabidhiwa Mgunda tu nazi 2000 gengeni. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba ile timu bila ukinyemba haiendi. Pamoja na kuvunja nazi juzi ni dhidi ya Namungo, lakini tumeona pia wanaopiga papatu papatu. Kwa hiyo tuombe watoto wa Mudi. Kombe ewa kombe gani la muunganiko duniani kote? Ngoja mimi nina kundi wangu, kuna kundi ambalo nimelianzisha sasa hivi linaitwa Wanyalu Gang Star Group. Ili kundi linaniletea taarifa za watoto wa Mudi. Baba, kombe lilo naambiwa duniani kote nasikia kuna kombe lishaanzishwa la timu nne, alafu ndani ya siku mbili michuano imeisha. Kombe lile hata mjumbe alijuishe. Sasa tuambie Kafu, kama mtoto wa Mudi anapiga kelele amesema amebeba ubingwa pale Zanzibar, tuambie Kafu kwenye michuano ya kimataifa kila mmoja aenda kashiriki kombe alobeba yeye. Kwa hiyo tutaona sasa alobeba kombe lile la watu wanne na alobeba kombe lenye timu karibu 20 na tutaona nani anakwenda kushiriki michuano ile. Nimekwambia maisha ya watoto wa Mudi nafananisha na maisha ya mbu. Mbu anaruka sasa hivi muda wao kafa. Kwa hiyo watoto wa Mudi unaona ameshangilia. Alafu sasa cha ajabu ajabu na ambacho mimi nakiangalia mpaka sasa hivi, hivi Mangungu ni mwenyekiti au ni shabiki yule? Maana sijamuelewa ujue. Wakati timu inashiriki ile michuano kule Zanzibar, Mangungu sijamuona kule majukwani. Lakini wakati timu inateremka pale nani bandarini, Mangungu namuona anashangilia. Sasa najiuliza Mangungu sasa hivi kama shabiki wa kupokea timu hapo? Maana wale watoto katika timu ambayo ina dhambi duniani ni watoto wa Mudi. Kwa hiyo tuwaambie watoto wa Mudi mpaka sasa hivi ligi kwenye ligi kuu kule nafasi ya pili ni kali kweli kweli, yeye na shoga yake Azam, lakini za kwenye nafasi ya mwenye kumwachia nafasi ya pili ni ndo shoga yake Azam. Lakini kumbe hata kombe Azam leo amemgea mtoto wa Mudi. Yaani Azam kama angekuwa serious juzi ile, na mtoto wa Mudi alikuwa anakufa pale. Sema wale wakikutanaga wale pipa na mfuniko shamba la bwana mbuza bwana ile. Sasa wale wakaorganize wakaambia bwana nije hiki kisado hiki niondoke nacho, alafu mimi nitakwenda kuachia nafasi ya ngapi? Nafasi ya pili. Kwa hiyo mtoto wa Mudi amekubali kubeba kile kisado ili mradi akamate nafasi ya tatu, ili mradi nao aonekane bingwa. Bingwa gani rafiki yangu? Hata mjumbe nyumba kumi hajui kama ile michuano ya Zanzibar imeanzishwa.
Finali asubuhi, jioni finali.
Yaani mechi ya kwanza mtu pop finali, mechi ya pili pop finali. Yaani mechi mbili pop michuano imeisha. Yaani watoto wa Mudi michuano.
Piga bastola juu.
Mimi unajua kwenye Kiingereza ndio maana ni wakati nazo nimekwambia hata katoto kumbe kanaitwa ka Sun Genius. Unajua Sun Genius ni Kiingereza. Sun Genius ni maana ni katoto ka laini laini. Kwa hiyo sasa haka katoto jana nilimsikia yule Christina yule alisema anakuja kuingia kwenye nusu. Sasa nikaa najiuliza nusu ya unga au nusu ya mchele. Sasa nahisi Christina nenda mkamuulize vipi hiyo nusu ushapima ya mchele au ya unga? Bwana wanaume wanavyotaka jambo lao. Kwa hiyo sasa kwenye nusu finali naomba nani wale CAF? Nani wale TFF? Naomba nikabidhi Azam aka mfunga madishi. Maana yule Azam nataka nini nikamuuliza. Zile foul alizofanya Benjamin Mkapa, foul 200 alizofanyia siku ile Benjamin Mkapa, hivi alijifanya alinifanyia mimi akiwa na kikosi bora au ndo nilikuwa na mawazo kwamba nataka nikaingia robo finali kwenye michuano ya kimataifa ile. Ila nusu finali hii na naenda kupigia mjini, ila namtaka Azam aka mfunga madishi na hamu kweli kweli. Maada mtoto lile kaka yake yule shoga yake Azam Simba, watoto wa Mudi washanikimbia, ila najua yupo mfunga madishi nitakavyomnyoa yule mimi. Kwa hiyo waambie watoto wa Mudi, waambie wananchi uko tayari kuingia nusu finali. Kwa hiyo mtoto wa Mudi ukianza kwenye mechi za nani za klabu bingwa anaitwa mwaka robo, ukija kwenye michuano ya CRB mwaka robo. Kwa hiyo sasa mtoto wa Mudi ili aweze kubeba ubingwa watafute makombe yanayoanzia inayoanzia kwamba timu nne, kwamba nusu finali.
Ile michuano kama mtoto wa Mudi angeanza robo, angeisha robo hiyo hiyo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mtoto wa Mudi sijui anacheza na nani siku mbili. Anawafuata Mtibwa naye hoi hai. Akirudi anakwenda kukutana mtu na shoga yake wauza juisi watupu. Mwanaji kwa Azam Energy wale wakikutana wale. Juisi zinakatangazika vizuri kweli kweli. Si wanaendelea kuhang tu. Baba kesho na sasa hivi naenda kulala miguu juu ya bati na pepea tu. La mwite Haaland, sisi Guede tumuite Haaland. Yule jamani noma sana. Master Aziz Ki Blockbuster one Misery apeleka msiba huko. Master Haaland Guede Guede apeleka msiba. Mwite mso apeleka msiba. Tuambie hawa Wanyamwezi kazi yao ni kuvuna asali na kulima karanga. Mpira unahitaji wanaume waliokuwa strong. Wa mvulana tupishe kwanza. Naombeni kombe. Nasikia nani ili mchuano hii. Wakati ameingia NBC nabeba mimi tu. Alafu kwenye kombeni nasikia katia mzigo mkubwa, kuna nasikia ile kombe ya sasa inaitwa Golden Denif. Ili la CRDB Bank. Na yeye inaitwa Golden Denif, madhahabu matupu mle. Mtoto la Mudi likiangalia kwa staili ino piga pira winame. Ni pira kababu, pira kashata. Anabaki analia tu. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi nataka makamate nafasi ya pili, alafu tuwaulize ile ngao alochukua Mkwakwani Tanga kule. Hivyo aliichukua ukiwa na kikosi bora au ni ukinyemba. Tuambie watoto wa Mudi kombe alobeba. Kaa mbio za mwenge tu. Mbio za mwenge ushawahi kuona zinavuka nchi ya Tanzania. Tuambie watoto wa Mudi wanaume nusu finali wale sio akina Makalobo kaka. Ebo. Nishamgaragaza Mnyamwezi mimi.
Uwa! Dar City Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barber Shop upate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya Dar City Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barber Shop upate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya